Hujambo na karibu katika idhaa za media siku ya leo. Hapa nipo kata ya Kiwalani katika shule ya msingi ya Kiwalani. Mbele yako ni mheshimiwa hapa. Habari yako mkuu?
Salama, vipi mzee?
Niko salama kabisa. Kwa ambao hawakutambui ama hawajui wadhifa wako katika kata hii, wewe ni nani hasa?
Kwa jina langu naitwa Said Sultani Side, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Ilala.
Okay, leo hapa tuko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala bila shaka. Kuna mengi ambayo yanaendelea hapa na bila shaka tuko katika kampeni ya Zima Zote Washa Kijani. Una lipi la kusema juu ya matokeo ya wananchi ambao wamejitokeza katika uwanja huu?
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Umoja wa Vijana wilaya Ilala kwa kuandaa jambo hili kubwa kwenye kuelekea kampeni ya Zima Zote na Washa za Kijani. Kampeni hii ni mahususi ya kuona kwamba tunaanza mchakato wa kutangaza kazi ambazo amefanya Mama Samia Suluhu Hassan katika nchi yetu kupitia Umoja wa Vijana. Lakini kubwa, tunaanza mambo yetu, harakati zetu za kujiandaa na uchaguzi wa serikali ya mtaa ambao utafanyika Novemba 27, lakini uchaguzi mkuu utafanyika mwakani. Yote hii ni katika kuhamasisha wananchi kwanza wajitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari la wakazi, lakini kuna chama chetu kiko karibu na wananchi, karibu na vijana, karibu na kada zote. Kwa hiyo ndio moja ya kazi kubwa ya kampeni yetu ya leo. Na niwashukuru sana wakazi wa Kiwalani, wana CCM na wananchi wote kata ya Kiwalani na Minazi Mirefu kwa wingi wao waliokuja hapa kuonesha kuja kuunga mkono juhudi za Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi, lakini kuunga mkono juhudi za Chama cha Mapinduzi.
Tumeona vijana ni wengi sana ambao wanajitokeza katika kampeni kama hizi, na kuna baadhi ya vijana wamekuwa wanalia ukosefu wa ajira. Nyinyi kama Chama cha Mapinduzi mnajipangaje kwenda kukomesha ama kulimaliza hili tatizo kwa vijana?
Kwanza kabisa, Chama cha Mapinduzi kupitia sera yake kimetenga 10% ya fedha za mapato ya halmashauri ili wakopeshwe vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Natoa wito kwa vijana wote, muda mchakato wa kuanza mikopo kutoka ushafika, waende kwenye wenyeviti wao wa mitaa na maafisa watendaji wa kata na madiwani ili wawasaidie kuingia katika mfumo rasmi, waombe mikopo, wapate mikopo ili wajiajiri. Lakini la pili, Chama cha Mapinduzi kupitia sera yake kimeandaa vyuo vingi vya ufundi VETA, kwa maana kuwafanya vijana waende wakapate ujuzi, wapate weledi ili wajitegemee. Vijana kutegemea tu ajira rasmi sio sahihi sana, kwa sababu viwanda viko vichache, lakini pia teknolojia inabadilika. Kazi ya kufanya watu 10 sasa hivi inafanya na mtu mmoja. Kwa hiyo obvious kazi ya ajira rasmi na utumishi haiko kwa kiasi wingi, lakini vijana kupitia kujiajiri wanaweza kufanya kazi katika kilimo, katika ufundi na kadhalika. Kwa kubwa vijana waweke kwenye akili yao swala la kujiajiri. Serikali itawezesha mikopo, ufundi na weledi. Tumeona serikali yetu imeanzisha mpango wa kilimo wa BRT, ambako BBT, ambako vijana wanapewa mashamba, wanapewa mikopo ili wajiendeleze na kilimo. Na sasa hivi kama tunafahamu, kilimo ni ajira kubwa katika nchi yetu. Kilimo kina nafasi kubwa katika nchi yetu. Kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Kwa hiyo nawashauri vijana na kuelekeza waende kwa vyuo vya ufundi, wachukue mikopo, lakini pia wajihusishe katika swala la kilimo na biashara.
Asante sana. Hapa hii ni ya mwisho mheshimiwa, tafadhali nikupe nafasi uende kuendelea kukaa. Hapa katika mkutano wetu wa leo tuna vijana, tuna chipukizi, lakini pia tuna wazazi na walezi mbalimbali katika jamii yetu. Na kuna matukio mbalimbali yanayoendelea katika jamii yetu ambayo si mazuri. Unapenda kuwaambia nini kupitia ilani ya chama pamoja na imani ya chama chetu juu ya kile ambacho kinasimamia utu na heshima ya kila mwanachama na mwananchi?
Kwa hiyo kubwa kwanza, si vijana peke yake, ni waasi wananchi wote. Tulinde amani na usalama wa nchi yetu. Hilo jambo la kwanza. Palipo ambapo hakuna amani, kuna machafuko, hakuna tija, hakuna kazi, hakuna maendeleo. La kwanza. Lakini la pili, Watanzania ni watu waungwana sana, wana weledi, wana hekima. Naomba tuzingatie utamaduni wetu. Utamaduni wetu ni kuheshimiana na kuacha utamaduni potofu, tamaduni mbovu, kuacha vijana kujiingiza katika masuala mabaya ya madawa ya kulevya, masuala ya mengine ambayo hayana msingi.
Kubwa ni kuomba vijana washikamane na watuangalie jemedali wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, jinsi anavyotuongoza, jinsi anavyotushauri na jinsi anavyotuelekeza, ili kuachana na imani potofu za utamaduni ambao haufanani na utu wa Mtanzania. Kubwa, walinde utu wao, walinde heshima yao, walinde nchi yao.
Asante sana, ni kuruhusu ukakae pale sasa, baadaye tunaweza kuongea zaidi.
Asante. Asante. Asante.
Asante sana.